Sahihi hasa unapofika katika ile robo ya mpinzani.
Sahihi kwake ya mpinzani, of course, kwa sababu yeye ndo ambaye anaiona timu, kwa sababu shambulizi toka linatoka yeye alikuwa anaomba mpira kwamba alikuwa yuko kwenye position nzuri, lakini alichokuja kukifanya ni tofauti na matarajio ya wengi. Sikia benchi la ufundi wenyewe wanasema wakikaanga chipsi.
Lakini kwa uzoefu wake pengine singetegemea afanye vile. Chukua tena Abdul Samad Yusuf Reus, weka kwake Imuboko, jaribu kunyanyua cross. Samud Pota, huu ni kama mnara pale katikati na umbo lake, namna ambavyo uko ni namna ambavyo ameenda hewani ama amekata upepo, anasema hivyo. Katikati ya uwanja kwenye kitovu dimbani, Mudathir Yahya amepenyeza pasi kumtafuta Raisi, anajaribu kumchekecha mtu, kaomba tena Mudathir Yahya Abbas wa Mudathir. Utatumia lugha gani kuelezea ufundi ulio katika miguu yake? Angalia namna ambavyo kocha wa Taveta City Ali Waja anaenda kutamba mbele ya jukwaa la wapinzani, anapunga mikono kuashiria kuisha habari, tabasamu usoni, furaha moyoni. Utawaambia nini Taveta City wakiwa katika uongozi? Mudathir Yahya Abbas alipokea pasi nzuri ya Manzir Diarra, akamwekea akakontrol kwa uzuri kwa guu lake la kulia, akakwamisha mpira katika nyavu za Maha Mohamed. Bao la kwanza alikuwa ni Manzir Diarra aliyetoa pasi ya bao la Mudathir Yahya Abbas. Bao la pili ni Manzir Diarra tena ametoa pasi ya bao la Mudathir katika mazingira yale yale. Taveta wanaandika bao la pili. Isa.
Ya, kuna tatizo kidogo kwenye defense line, hasa mawasiliano pale ambapo inatokea beki mmoja kaugusa mpira, hakuna mtu mwingine ambaye anakuja kuondoa ule mpira katika eneo la hatari. Kwa hiyo Mudathir, uzoefu kwenye NBC Premier League, uzoefu pia kwenye michuano ya kimataifa, anatumia zile nafasi ambazo confidence wamekuwa wakizitoa ama makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya katika eneo la mwisho.